Sana watazamaji wa runinga NTV, tumeingia katika shule ya Njia Boys ambapo leo tumepata kituo cha habari na mtangazaji wangu hapa ambaye atatujuza mambo yanavyoendelea katika eneo la Meru. Naambiwa kwamba kulikuwa na mshike mshike. Ripota wetu, unasemaje ukiwa kule mashinani? Twende kazi.
Naam, kama unavyojua mtazamaji na msikilizaji wangu kwamba siku za hapo awali kulikuwa na mshukeshuke kati ya gavana wa kaunti ya Meru na wawakilishi wake, lakini sasa kuna amani katika kaunti hii ya Meru, kwani kuna usawa na wa jinsia na kila kitu kinaendelea sawa katika kaunti ya Meru. Hapa shuleni, katika shule ya vijana ya Njia, mwalimu mkuu ambaye ni mtukufu hakika ametusaidia katika mambo mengi, ameweza kuwaita wakuu na wa idara mbalimbali hasa kwenye National Group ambao wametusaidia hapa, ambao hakika tuna imani ya kwamba leo hii wataweza kutuwezesha katika sekta mbalimbali za kutuinua katika elimu na mambo mengine ambayo yana maana katika maisha yetu. Sisi kama wanajia, mimi kama mtangazaji wako Kembi Kesh, na imani ya kwamba sote tutafaidika kama wanajia. Kufikia hapo sina la ziada, ila kabla sijafunga jamvi na kupanda mitini na kukutakia wikendi njema isiyokuwa na bugdha bugdha wala tenge tahanani, nikipenda nikuache na ile kwamba maji yakianza jaa, kinyerenyere yakitika mademani, kofi na ugelegele. Nita Kembi Kesh.
Basi nashukuru sana kwamba umetupa taswira ya mambo jinsi yanavyotendeka katika kule shule ya Njia, nami nakutakia kila la heri mtangazaji wetu hapa. Nitakuomba kwamba wakati mtakuwa mnakuja kutembea kule Nairobi usikose kuja bwana. Alafu sasa kuna shindano linakuja la waandishi wa nje, hakikisha kwamba umeshinda bwana.
Naam.
Kidato cha ngapi bwana? Kidato cha ngapi wewe?
Kidato cha nne.
Cha nne.
Naam.
Alama yako unayotarajia?
Natarajia kupata A upeo wa chini.
Upeo wa chini.
Naam.
Ala yaani inaitwa A hasi.
A hasi.
Lakini mimi sitaki utafute A hasi. Wewe tafuta alama ya A wastani bwana.
Nitafanya.
Anaweza kupata hawezi? Kwa hivyo alama ya A wastani ni ya na utie bidii zaidi.
Yangu.
Bidii ya nini?
Bidii ya mchwa.
Ya mchwa bwana. Makofi kwake bwana. Asante. Haya, basi naomba kwa sababu ya muda tuende moja kwa moja kwa magazeti yetu.